Au ni ushike tu.
Ushike, mpe ashike.
Mimi bana, kusema ukweli, I'm so sad bana kutokana na janga lile la pale Kariakoo. Yaani karibu siku mbili hizi nimekuwa na huzuni sana kwa sababu sio jambo zuri kuliona. Sio jambo zuri kuliona, kulisikia. Inawezekana lisikufike kwa ukaribu labda kwa sababu hauna ndugu au sio eneo lako ambalo limekufikia, lakini tukumbuke kwamba ni Watanzania ambao wako pale. Naamini serikali inajitahidi, inafanya nguvu kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini na wale ambao wametangulia na uhakika wamepata mapumziko yaliyokuwa mazuri. Serikali imefanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapumzika vizuri. Ni waombe familia zote ambazo zimepatwa na matatizo na kuondokewa na watu wao, nadhani ndio la muhimu zaidi, basi wawe na subira kama mwalimu alivyosema, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga litokee hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani lilitokea. Kwa hiyo wawe na subira, wa Mungu awatie nguvu waweze kukipita kipindi hichi kigumu. La pili, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaushika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.